Hii ni sehemu ya 12 ya simulizi inayokwenda kwa jina la Sitokusamehe. Karibu msikilizaji na mfuatiliaji wa Hazina ya Simulizi, tuitazame sehemu hii ya 12 ya simulizi inayokwenda kwa jina la Sitokusamehe. Ni kipi ambacho kinaendelea ambapo Ana tayari ameshaanza kuwa na wasiwasi kuhusu mahusiano ya mume wake Godwin pamoja na binti yule Margaret. Karibu tusonge mbele katika sehemu ya 12, Sitokusamehe. Maisha humo ndani yaliendelea, ila kidogo yalibadilika sana kwa Margaret, kwani mume wangu alifunga kabisa mawasiliano na mwanamke huyo. Nisikilize vizuri, sipendi dharau kwangu. Hapo unapoishi sio kwako, ni kwangu na mke wangu. Hivyo nikiyaona tena unayoyafanya kwa mke wangu, hakika utaondoka humu malaya wewe. Siku moja asubuhi nilisikia Margaret akiambiwa na Godwin. Nilifurahi mno kwani alizidi kwa dharau. Basi kuanzia ile siku tu Margaret akawa hashindi nyumbani, yeye ni kuondoka asubuhi na kurudi jioni. Sikujua alikuwa akifanya kazi gani. Basi ndoa yangu ikawa na amani mno. Miezi kadhaa ilipita, nikashika ujauzito wa kwanza kwa Godwin. Nilipata furaha mno kwa kile nilichopata. Sasa nilitegemea penzi letu lizidi maradufu ya lilivyokuwa zamani. Sasa mke wangu, nimeonelea hii mimba uende nyumbani kwenu ukapumzike hadi pale utakapojifungua ndo urudi. Nilishtuka kwa hoja aliyoitoa Godwin. Sasa kwa nini tusikae hapa wote? Isitoshe mimi nyumbani nilifukuzwa, nitawezaje kwenda huko? Usijali, kama nikukupeleka mimi nitakupeleka na nitaongea na wazazi wako, najua yataisha. Mume wangu, kwa hiyo umeamua hivyo kabisa? Sasa wewe jiandae, kesho nikupeleke kwa wazazi ili ukajifungulie huko, maana ikiwa chini ya wazazi watakuangalia vizuri, tofauti na mimi ambaye nimebanana sana kikazi. Sawa mume wangu, nimekuelewa. Nilikubali kwa kumheshimu tu mume wangu, ila moyoni mwangu mawazo yalikuwa yamejaa tele. Inawezekanaje niondoke nimwache Godwin na Margaret nyumba moja? Na kwa nini imekuwa haraka haraka sana kunipeleka nyumbani kwetu? Basi safari iliiva na siku ya safari tuliondoka, huku Godwin akinisindikiza katika jiji la Dodoma majira ya saa 5 za asubuhi. Tuliwasili majira ya saa 5 asubuhi. Tuliwasili katika geti la nyumba yetu. Nilikumbuka mbali sana miaka kadhaa nyuma nilifukuzwa kama mbwa na baba yangu. Basi niligonga mlango wa geti tukisubiria kwa muda kidogo, ndipo geti likafunguliwa. Sura ya mama ndiyo iliyotokeza baada ya geti kufunguliwa. Mama aliponiona nilimwona akishtuka sana. Mwanangu, ulikuwa wapi mamangu? Mama alitoka nje na kunirukia kwa nguvu huku akilia. Umetutesa sana mwanangu, baba yako hadi leo hana raha. Tulidhani umekufa mwanangu. Maneno ya mama yalinifanya hata mimi nitokwe na machozi. Wote mimi na mama yangu tukawa tunalia tu. Kwa kweli mzazi ni mzazi tu, hata kama alikukosea ila atabaki kuwa mzazi. Tulikokotana hadi ndani ya geti lile la nyumba yetu. Baba Ana, mtoto amerudi. Mama alipaza sauti kubwa ya kumuita baba. Ghafla sana mlango ulifunguliwa, mzee Mkina akatoka akiwa anakimbia kutoka nje. Ana mama, karibu mwanangu, karibu sana. Baba alinikumbatia kwa pendo la mzazi kabisa. Ilikuwa siku ya kwanza kumwona baba akitokwa na machozi. Nilijikuta hata mimi natokwa na machozi kumwona mama na baba yangu wakilia sana. Karibuni sana ndani wanangu. Baba alitukaribisha ndani, hivyo wote mimi, mume wangu na mwanangu Gift tuliingia ndani. Baada ya kuhadithiana na kumaliza mambo yote, ilikuwa ni furaha sana kurudi tena nyumbani kwetu. Nikapokelewa kwa furaha na wazazi wangu ambao tulikuwa tumekwazana. Baba na mamangu, huu ni Godwin, ni mume wangu, amenisindikiza ili aje atambulike kwenu wazazi wangu, na nina ujauzito wake. Nimekuja kujifungulia huku, halafu nitarudi kwangu. Niliwaeleza wazazi wangu hali yote na wao hawakupinga.
Walitubariki kabisa na kutusihi tuishi vyema na kwa upendo ili tuweze kuwa na maisha mazuri. Basi Godwin aliniacha pale nyumbani ili nimalizie miezi kadhaa iliyobaki ya ujauzito. Kila siku tuliwasiliana naye baby, iwe kwa mitandao ya kijamii au kwa kupigia na simu. Nimekumisi sana mke wangu. Baridi hii ungekuwepo hata nisingehangaika. Au nije sasa hivi mpenzi? Njoo basi. Sitaki. Tulizidi kufurahi kila siku kwa kuwasiliana na Godwin. Pia hakuacha kuniambia nikijifungua tu nirudi nyumbani. Ujauzito ulipofikisha miezi 8 ndipo nilianza kuhisi mabadiliko kwa mume wangu, kwani mara kwa mara nilimpigia simu hakupokea, na alipokuja kupokea aliniambia kuwa alikuwa busy sana. Siku zingine nilipompigia hakupokea na hakunitafuta kabisa. Nilidhani mwanzo huenda atakuwa amesongwa na kazi, ila sasa tatizo hilo lilijirudia kila mara. Na kuna wakati nilipiga simu usiku kabisa na asipokee. Hata akipokea mazungumzo yetu yalikuwa sio kama mwanzo, kwani sasa Godwin alikuwa akiongea na mimi kwa mkato tu, huku mara kadhaa akinifokea na kunikatia simu. Baada ya kuvumilia kwa muda mrefu, ndipo niliamua kumwambia mama yote yanayoendelea. Mwanangu, hiyo ndiyo ndoa. Huwezi kuwa na mteremko kila siku. Tegemea pia kupitia mabonde na mipando tena mirefu. Kwa hiyo vumilia tu mwanangu. Maneno ya mama yalinirudishia tena matumaini, japo moyoni nilikuwa naumia sana kwa jinsi Godwin alivyobadilika. Kilichonishangaza zaidi ni kuona Godwin alikuwa ameniblock kwenye mitandao ya kijamii ili nisione posti zake. Hilo jambo nalo liliniuma mno. Siku moja usiku nilimpigia simu Godwin. Simu iliita kwa muda, ajabu ikakatwa. Nilipopiga tena simu ilipokelewa, halafu Godwin akabaki kimya tu bila kuongea, ila kwa mbali nisikia sauti ya kike ikicheka. Mabadiliko ya Godwin yalisababisha hata hamu ya kula niwe manakosa kabisa. Siku moja usiku nilimtafuta, hakupokea simu kabisa wala hakunitafuta. Hapo hapo nikaamua kukipambazuka tu, lazima niende Dar es Salaam nikaone sababu ya Godwin kuwa katika hali ile. Kweli usiku uliisha japo kwa tabu, ila alfajiri iliwadia, niliamka mapema tofauti na siku zingine, hadi mama yangu akawa na wasiwasi. Leo mapema hivi, kulikoni mama Kijasho, au uchungu umekuanza? Mama aliniuliza baada ya kuona sio kawaida yangu kuamka mapema sana. Hapana mama yangu, nina maandalizi kidogo, nataka niende nyumbani kwangu mara moja. Sasa kwa nini ghafla hivyo wakati mume wako alisema hadi ujifungue ndipo urudi? Hamna, kuna kitu nakifuata tu, ila nitarudi. Usinidanganye mwanangu, au mumeo kakuchanganya? Ni kweli, yani simuelewi kabisa. Nataka nirudi nikaone kwa nini amebadilika, labda kuna kitu. Sawa mwanangu, ila usiende kufanya fujo huko, sawa? Usijali mamangu. Saa 4 asubuhi ndipo nilipoondoka Dodoma kwa usafiri wa basi. Nikiwa ndani ya basi nilitoa simu yangu na kubofya namba ya Suzi, rafiki yangu aliyenitoa mbali sana. Ana, umejichimbia sana. Tokea uolewe leo ndo umenikumbuka aisee. Suzi kama ilivyokuwa kawaida yake alinichangamkia sana. Da, si unajua tena kubanana shosti yangu. Ila sasa hivi niko njiani natoka Dodoma. Nakuja huko da, nitapita kukusalimia. Wow, tena nilikuwa saluni ila acha nitoke nikakusubiri nyumbani, maana nimekukumbuka sana Ana. Tuliongea mengi, nilipanga nikafikia kwanza kwa Suzi ili ikifika jioni ndio niende nyumbani kwangu, kwani nilipanga tu iwe ziara ya kushtukiza. Majira ya saa 8 nilishuka Ubungo stendi. Suzi alinipokea na gari lake, tukaanza safari ya kwenda kwake. Shosti, hadi umepata na mimba? Hehehe. Tena iko mwishoni, yani unaweza kusikia hata leo napata mtoto. Vipi Shem lakini? Tuko salama tu, ila nilikuwa nyumbani, yeye yuko huku. Vipi kuhusu wazazi lakini? Nashukuru tumeamaliza vyema tu. Da, kama ni hivyo basi ni jambo zuri. Stori zilinoga mno tena Suzi naye alikuwa ameniandalia msosi wa maana. Hivyo masaa yalikuwa yakikimbia haraka mno, kwani nilikuja kushtuka saa 1 usiku. We, nimechelewa sana, acha niende sasa. Aisee, Stori zimetusahaulisha, acha nikupeleke, ila sitofika kwako. Sawa, nipeleke. Saa 3 usiku ndo masaa ambayo niliwasili nje ya mlango wa nyumba. Nilisikiliza kwa makini nikamsikia Margaret akicheka sana pamoja na mume wangu wakiwa pale sebleni. Pia nilipotega sikio vizuri nikasikia sauti ya mwanamke akitoa milio, walikuwa wakifanya mapenzi. Nadhani walikuwa wakiangalia mkanda wa X, kwani nilipogonga mlango sauti zile zilikoma. Niligonga tena mlango nikasubiria dakika kadhaa, ndipo mlango ukafunguliwa na aliyetoka ni mume wangu Godwin. Alikuwa amevaa pensi tu, kifua kikiwa wazi. Aliponiona alishtuka sana, nikamuona akitaka kurudi ndani ila akajikaza. Mbona umekuja bila taarifa? Aliniuliza. Mimi sikujibu, ila niliamua kuingia ndani. Mume wangu alijaribu kunizuia kuingia ndani, ila nililazimisha sana hadi nikafanikiwa kuingia. Ha! Nilimkuta Margaret akiwa amevaa chupi tu na sindilia ya kubana matiti. Nilipomuona miguu yangu ilikosa nguvu, nikabaki natetemeka tu. Nilimwona Margaret naye akiwa ametoa macho kwa hofu, kwani hakuna aliyetegemea kama nitakuja muda ule. Moyo wangu ulijaa hasira kali, na kwa haraka sana nikamvamia Margaret aliyekuwa ameduaa. Nilimzaba makofi kadhaa, pia ngumi nilimtupia na zikampata. Sikujali kama mimi ni mjamzito, wewe yaache tu mapenzi yaitwe mapenzi. Sikujua moyo wa kupigana ulitoka wapi, ila nilijikuta tu nafanya hivyo. Margaret alitoa kilio ambacho mimi wala sikujali. Nikiwa naendelea kushambuliana na Margaret, nilishtukia natandikwa kofi kali la shavu lililosababisha nione giza tu. Nilipepesuka nikataka kuanguka, ila Godwin alinikamata na kunitandika tena kofi la pili kali, kisha akanisukuma nami nikaanguka huku nikilia. Ana, ni upumbavu gani unaofanya humu ndani? Utawezaje kufika na kuanza kumpiga Margaret? Hivyo ndo mama yako amekufunza eti? Halafu umekuja kwa ruhusa ya nani? Godwin alinihoji maswali mfululizo huku akinichapa makofi na ngumi sehemu mbalimbali za mwili wangu. Lipiga kabisa malaya hilo. Margaret naye alianza kuchombeza ili niendelee kupigwa. Godwin hakujali kama nilikuwa na mimba. Yeye alinitandika tu. Niliumia sana na nililia hadi sauti kakata. Sasa si ulikuwa unataka uthibitisho, subiri uone sasa. Godwin alizungumza akiniachia. Mwili wote ulikuwa na maumivu makali sana. Mume wangu alienda hadi alipo Margaret na kumshika kichwa. Mpenzi, mpenzi, umeumizwa wapi na hili jambazi la kike? Kichwa kinaniuma mpenzi, Margaret alijibu huku akirembua macho yake. Kwa kweli alizidisha maumivu, kwani kuona mume wangu anamjali mwanamke mwingine inauma sana. Margaret akutosheka zaidi, alisimama alipokuwa na kunisogelea, kisha akawa ananipiga mateke ya tumbo. Nilibaki nikiugulia maumivu tu, nikiwa nimeshindwa hata kunyanyuka. Kilichoniumiza mno ni kitendo cha Godwin na Margaret kufanya mapenzi mbele ya macho yangu. Nilitamani hata kuwarukia, ila nilishindwa, kwani tumbo lilikuwa linauma mno. Margaret alikuwa akitoa sauti na miguno ya mahaba wakati wanafanya kile kitendo. Walikifanya kwenye masofa hapo, wakibadilishana staili mbalimbali. Nakupenda Margaret, siko tayari kuona kiumbe kinakusumbua, kwani unanipa mambo matamu ambayo sikuwahi kuyapata popote pale. Ina maana mimi nilikuwa simridhishi mume wangu. Niliwaza sana, ila nikaona mbona nilikuwa nampatia kila kitu hadi anaridhika. Aise, hii omba isikutokee. Naam, hiyo ni sehemu ya 12 ya simulizi inayokwenda kwa jina la Sitokusamehe. Ni kipi ambacho kinafata? Basi usikose kufuatilia sehemu ya 13 ya simulizi inayokwenda kwa jina la Sitokusamehe. Endelea kusubscribe, kulike na kucomment katika chaneli hii ya Hazina ya Simulizi. Sitokusamehe.